Kwa mwenye akili kama anavyosema Sufyan ibn Uyayna, laisa alaqilu alladhi ya'rifu alkhaira washar, mwenye akili sio yule anayejua kutofautisha kati ya kheri na shar. Innama alaqil, lakini kwa hakika mwenye akili alladhi idha raa alkhaira ittaba, akiona khairi anaifuata. Mungu atujalie miongoni mwa hao. Wa idha raa shar ijtanaba, na akiona shari anajitenga nayo mbali. Ndugu zangu Waislamu, ninakuhusieni ndugu zangu, mwaka unakwisha, kaa chini, jipe muda wallahi, japo hata ikiwa ni saa moja au basi dakika 30 au 10, pengine uko busy sana. Kaa chini utizame wapi ulikuwa na mapungufu, basi kwenye huu mwaka mzima kipi ulitakiwa ukifanye kunako ibada ukukifanya, na hasa hasa wale ndugu zetu, mama zetu, dada zetu ambao Mungu amewapa uwezo wa kumiliki kisha hawajahiji. Kama Mungu bado amekupa uhai huku nyuma hujafa, muahidi kama hii hija haitokuacha, maana ni haki. Allah atakuuliza. Umri usiwadanganye. Acheni kupoteza muda mwingi katika kujifunza kuwatendea binadamu wema, maana binadamu wengi ni vigeugeu. Unaweza ukawatendea wema leo, jana, juzi, lakini kesho wakawa ni maadui zako. Na utakapowatendea usiwatendei kwa malengo ya kwamba unawekeza ili kwenye mustakbali waje wakulipe wema. Hapana, lakini tenda wema kwa kuwa amekuamrisha hivyo Mola wako, na utaraji malipo kwa Mola wako, usitaraji kwa binadamu. Ukitaraji kwa binadamu unaweza ukaumia zaidi. Na ujifunze na ujihimize, unapokuwa unakosewa na wenzako, kuwa mwepesi wa kusamehe kosa pindi wanapokukosea, lakini usiwi mwepesi wa kusamehe uadui pindi unapofanyiwa uadui na wenzako. Mara nyingi adui ukimkurubisha karibu yako anakuangamiza. Na mkitaka dalili, Iblis lanatullah alayhi ni adui wa binadamu, na hakuanza uadui kwa mimi na wewe, lakini aliuanza uadui kwa nani? Kwa baba yetu Adamu alayhi salatu wassalam, kwa sababu ya husda aliyomuonea Adam, baada ya kuwa Allah ameahidi, inni jailun fil ardi khalifa, mimi nauba kiumbe binadamu atakuja kuwa kiongozi kwenye ardhi. Ibilisi hakupenda, husda ikamshika akaianzia kule. Na pamoja na hivyo Allah alituamrisha akatwambia, huyo Ibilisi ni adui yenu na nyinyi fattakhidhuhu aduwan, na nyinyi mchukulieni kuwa ni adui. Adui hasamehewi, kinachosamehewa ni kosa. Ukimjua huyu ni adui, hanitaki, hanipendi, sawa jamani, kaa naye mbali, hapana kujipendekeza kwa adui yako. Lakini akitubu akakuonesha amekusamehe, hukumu uinje undani, mwachie Allah subhanahu wa ta'ala uweze kumsamehe. Katika haya maisha tunayoishi ambayo ni maisha ya mtihani, hakuna yeyote ambaye alikuja duniani kwa malengo ya kuja kumdai mwingine. Hauna deni la mtu, na ndio maana jitahidi sana kupambana na kupambania nafsi yako. Ukumbuke ya kwamba ulikuja duniani peke yako, na wakati ukienea utaondoka peke yako, na ndani ya kaburi utakuwa umelala peke yako, na kesho mbele ya Allah utahesabiwa peke yako, na wakati Mungu atakupa audience utakuwa uko peke yako. Ma minkum min ahadin illa wasayukallimuhu rabbuh, Walaysa bainahu wa bainahu turjuman. Kasema Mtume, kila yoyote kati yenu Waislamu siku ya Kiyama Allah atamsemeza na kati yako na Allah hapatokuwa mkalimani. Kwa hiyo focus sana kunako maisha yako, usitendi usiazimii kuyatekeleza isipokuwa yale yanamridhisha Mola wako, hata kama binadamu wenzako watakao waridhii, lakini ukaelewa hiki ninachofanya ni ibada, dini imekiamrisha, fanya. Okopa sana unafiki kwenye nafsi yako, okopa sana riaa kwenye nafsi yako, yaweza kuja kuharibisha matendo yako ambayo umeyatekeleza. Na jitahidi katika maisha unayoishi, usiwi mbishi sana, usiwi na tabia ya kukaa unabishana bishana na wenzako, na usiwi na tabia ya kukaa unaonesha onesha hasira wenzako, lakini jifunze kupuuzia na ujifunze kusamehe wanaokukosea na ujifunze kukaa mbali na kila lolote ambalo linaweza kuwa ni libaya. Al-Imam Ibn Mubarak rahmatullahi alayhi, nawaomba vijana wangu someni sana sira ya masalafu saleh na hasa kitabu I'tiqadu Salafu Saleh, kitafuteni mkisome, mtanufaika mengi. Ibn Mubarak siku moja aliulizwa na mmoja miongoni mwa wanafunzi wake, akamuuliza akimwambia, ma khairu ma utiya al-insan, Sheikh, binadamu kama binadamu, ipi kitu cha kheri zaidi ambacho akipewa na Allah anaweza kuona kwamba ni kheri, au wenzake wakaona kwamba jamaa amepata kheri nyingi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Maana kheri zote tunazitaka. Kwa hiyo ili katika dunia kipi jambo kimoja ambacho Mungu akikupa kama gao, akakuchagua akakupa, kwako inakuwa ni kheri iliyokuwa kubwa. Al-Imam Ibn Mubarak akajibu akasema, khaziratu aqlin, khaziratu aqlin, Allah akikupa akili nyingi. Mwenyezi Mungu atujaze akili. Mwenyezi Mungu awape vijana wetu akili. Mwenyezi Mungu awape watoto wetu akili. Mwenyezi Mungu awape mabinti zetu akili.
Amin. Amin.
Akili nyingi. Watoto zetu kwa sasa wengi hawana akili hata za masomo. Masomo ya Kiislamu kwa pasenti kubwa ndiyo masomo ambayo wanafeli wengi ukilinganisha na masomo ya wengine. Mabinti zetu kwa pasenti kubwa ndio wanafeli wengi, vijana wetu wanafeli wengi. Ukakaa unajiuliza kwa nini, sababu ni ipi? Utachoka kupata majibu. Hiyo kheri wengi hatuna. Huyu mwanafunzi akamwambia shekhe wake, fa in lam yakun, kama hakupata hizo akili nyingi, shekhe, hakuna kingine. Yeye anauliza kimoja tu, hakuna kingine. Qala husnu adabin, le bonne maniere, tabia njema. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu ni tabia. Waislamu wengi wa sasa tabia zao si nzuri, na wakati mwingine wale ambao walitakiwa wawe ndio mifano ambao wako mbele ya wengine, wengi wao tabia zao si nzuri. Tabia. Na akaahidi mtume wetu Muhammad kwenye hadithi sahihi, mtume akasema, aqaribukum minni manzilatan yawma alqiyama ahasinukum akhlaq. Mtume anasema watakaokuwa karibu na mimi zaidi siku ya Kiyama ni wale waliokuwa na tabia nzuri njema kuliko wengine. Waislamu wengi hawana tabia njema, mpaka hao wenzetu ambao tuchangii dini wamefikia mpaka dini yetu wanaita idini jaba Swahili. Ukatafuta tafsiri ya jaba Swahili, hawajakusudia la wasema Kiswahili, hapana, lakini wanakusudia nini? Dini ya waongo, dini ya watapeli, yani mpaka dini inachafuliwa juu ya tabia ya baadhi ya watu. Shekhe anasema ukikosa akili nyingi, basi uwe na tabia njema, husnu adabin. Qil, akaambiwa tena, fa in lam yakun, kama haukupata hilo shekhe, qal, akajibu akasema, akhun shaqiqun yastashiruhu, basi ukikosa umpate ndugu wa karibu ambaye atakuwa anakunasihi. Allahu akbar. Nchi za wenzetu kwa ambazo tunasema zimeendelea za gharb, watu ushauri wanaulipia pesa. Ushauri, ili upate ushauri utatoa hela, au mnaitaga wa psikologi. Una mitihani yako na matatizo yako, unaambiwa nenda kaonane na psikologi, talipa franga. Leo kuna wakati ushauri unatoka bure na mtu hataki kusikia. Leo kuna wakati unamfuata mtu akushauri, hakupi muda, anakwambia niko busy. Na mbaya zaidi, kuna wakati unakaa unatafakari, nende kwa nani anishauri mwa hii jamii yetu, nani ambaye anastahili kuwashauri wengine? Ad-dinu nasiha. Mtume alisema hivyo, ad-dinu nasiha. Jamani, Uislamu kunasihiana. Qila liman ya Rasulullah, sasa nasaha itolewe na nani? Qala lillah, kwanza Mungu, walikitabi, kisha na Qur'an, walirasuli, kisha na Mtume Muhammad, waliaimmati almuslimin, na viongozi wa Waislamu. Ni haki yetu watunasihi, wa ammatihim, na kila mmoja kati ya Waislamu ana haki ya kumnasihi mwingine. Na ndio ile hadithi ya Mtume, man raa minkum munkaran falyughayyiru, yoyote atakayeona kosa sawa na maratibu taghyiri almunkar. Na ndio ile hadithi ya Mtume, ballighu anni walau aya, fikisha kwa niaba yangu hata ikiwa aya moja. Jamani, tunasihiane. Wazazi, toeni nasaha kwa watoto, tuache kuwafuga watoto, lakini tuwape malezi ya huko mbele yatakuwa ni mazito, hatutovuna isipokuwa kile tumepanda. Hata kuombea dua kama hukumuandaa. Qil, shekhe akaambiwa la nne, fa in lam yakun, Allahu musta'an. Sasa kama ndio ukupata na huyo, hauna akili nyingi, hauna tabia nzuri, hauna ndugu wa karibu au rafiki ambaye anakushauri, sasa inakuwaje? La nne, shekhe akasema samtun tawilun, kama hauna jifunze muda mrefu, muda mwingi uwe mkimya sana, funga mdomo wako. Tizama hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala, kinachozungumza ni ulimi, alafu utizame ulimi Mungu alipouweka. Allah aliuchukua ulimi akautia kinywani. Hakushindwa Mungu kuweka ulimi ima kwenye sura kama unavyogusa pua au kwenye sikio au sehemu yoyote, lakini akauweka kinywani. Alafu baada ya kuweka kinywani, Allah subhanahu wa ta'ala akatia meno, grillages, vyuma hivyo, usichomoki chomoki hovyo. Na baada ya kutia meno akaona haitoshi, akatia clôture, kuta hizi mashavu, akaona haitoshi, akatia na geti. Sina nyinyi mnatiaga portai mbili au ni tatu? Kwenu ziko ngapi vile? Na geti mbili hizi akaweka. Alafu akaja Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wasallam
akawaambia nyinyi Waislamu, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au anayemwamini Mungu kuwa yuko halali, anamfuatilia na anayajua yote, na siku ya mwisho ipo, utasimama mbele yake. Basi ukiongea ongea mazuri mazuri, kwa maana yanayomridhisha Allah. Hauna liyasmut, kaa kimya. Hili ndio la nne, asamtu tawil. Katika kheri nyingi, hasa kwenye zama zetu, ukijikwaa kwenye ulimi kaka, unaweza kupoteza maisha. Ukijikwaa kwenye ulimi kaka, unaweza kumkosa mke, hasa wanamume.
Kuweni makini sana. Amesema Mtume Muhammad anasema thalathun jidduhunna jidd wa hazluhunna jidd.
sallallahu alaihi wasallam,
Hadithun sahih. Tunasema mambo matatu ukiyasema kwa mzaa, kwa mitani, au ukayasema umeazimia, iwe mizaa, kwenye dini hakuna mzaa, ni jidd. La kwanza akasema Mtume alkhitba au nikah, uchumba au ndoa, hakuna mzaa. Umeingia kwa haji fulani, labda na kabinti kadogodogo kamekuona, shekhe salamu alaykum, kamekuyamilia, pengine kana miaka hata 4 au 5, kajabale, kanakuja kanakupa yambi, na baba yake anakusalimia, karibu shekhe. Wewe unaanza mizaa yako, haji nani jina yake nani? Mariam, mchumba wangu huyo haji. Shekhe, hakuna tatizo, nipe tu ndogo ndogo. Ngapi? Nipe tu za mainite. Ngapi vile shekhe? Nipe hata 5,000 tu. Wewe unajisopa. Akizipokea hiyo ni mahari, hakuna mzaa. Alkhitba. La pili akasema Mtume, na ndiyo sababu ya mimi kukumbusheni wanamume, at-talaq, talaka. Wanawake wengi leo hawaombi ruhusa. Wake wengi waolewaji leo wanapokwenda wanaaga. Unaweza kumuona huyo anakoga anafanya nini, wewe umekaa tu, akishavaa na nini, baba fulani ndo naenda hivyo. Hiyo sio ruhusa. Kuna vidume vingine kinajisimama yeko, mimi sijakuruhusu, lakini wewe nasi nimekuzoea mama fulani, ukivuka huyo mlango ndio talaka yako. Nimekuzoea mimi, baniachie babu we. Anavuka anakwenda, hiyo ni talaka. Lazima akirudi akae eda ya talaka. Hakuna mzaa. Na hofu kwamba kuna wanamume humu wanaweza kuwa wanaishi na wake zao sio wake zao tena, maana zile tatu zilishazidi. Na la tatu Mtume akasema arrajaa, umekorofishana naye, umempa hiyo talaka, alafu subira imekushinda, unaamua kufanya nini? Kumrejea. Mfano ulilala chini kama tulivyotoa mafunzo siku za nyuma, siku 2 3 4 5, unazidiwa, unaamua mwenyewe kupanda kitanda, ambia mama fulani, nimekusamehe lakini usirudii. Maana kuna wengine wanakuambia baki tu huko huko. Hata akikwambia huko huko, hakuna tena vya huko huko, madamu umeshamrejea, hamna mzaa. Ndio maana kuweni makini sana. Kwa hiyo hili ni la nne. La tano, mwanafunzi akamuuliza Sheikh, fa in lam yakun, sasa kama na ile ikiwezekana, na pengine unapenda kusema sema sana, hata kuzuia ulimi umeshindwa. Sikia majibu aliyatoa Sheikh, na ndio nitaishia hapo. Akasema mautun ajilun. Ukiona Mungu hakukupa akili nyingi, ukaona Mungu hakukujalia kuwa mtu mwenye tabia nzuri mwenzako, ukaona Mungu hakukujalia kuwa na rafiki wa karibu anayekushauri, na ukaona Mungu hakukujalia kimaumbile kuwa muda mrefu uko kimya, basi muombe Mwenyezi Mungu akupe kheri ya mwisho, ufe mapema, kwa sababu ukazidi kuishi utazidi kulimbikiza madhambi ambayo itakuwa sababu ya kwenda kuipata adhabu muda mrefu. Kumbe ondoka zako mapema huko na madogo, hata ikitokea Mungu akusamee ukae motoni muda anaojua Mungu ambao sio mrefu, alafu uende peponi kwenye supu na wengine. Ndugu zangu Waislamu, ninakuhusieni bila kusahau nafsi yangu, tujitahidi sana Uislamu aliotupa Allah bila juhudi yetu tuutumikie, ili kesho mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala tuondoke tukiwa tumemaliza vizuri. Maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man dama ala shay'in mata alayhi wa man mata ala shay'in bu'itha ilayhi. Unachodumu unakitekeleza duniani, mara nyingi kifo kitakudiriki ukiwa mwa hiyo hali, na kifo unachokuwa umefia emo siku ya Kiyama utafufuliwa ukiwa na ishara na alama ya kifo hicho. Allah, tunakuomba utupe mwisho uliokuwa mwema. Allahumma amin. Kijana, soma kidogo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin.
سيدنا Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Qala Sheikh Ibrahim ibn Amir Ar-Ruhaili hafidhahullah, al-mabhath ar-rabi'u, mu'taqid ahli sunnati fi murtakabi al-kabirati.
Naam. Naam, tunasoma kidogo kwa sababu tuna uhakika kwamba wengi mnajua itikadi ya ahli sunna kunako Muislamu atakayekufa yuko na madhambi makubwa na hakutubu. Wa man hum ahlu sunna? Ahlu shay akhassu bihi. Katika lugha ya Kiarabu ukisema ahlu shay, watu wa kitu, kwa lugha nyingine ni wenye nacho. Kwa hiyo ukisema ahlu sunna maanake ni watu wa sunna wanaoshikamana na sunna za mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wakiwa pamoja, kwa sababu dini imetuamrisha wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, ni amri ya Allah, shikamaneni nyote kunako dini yake Allah, kunako sheria yake Allah, wala msitofautiane.
Sallallahu alaihi wasallam.
Naam,
Awalan, ta'rifu al-kabiratu indahum.
naam, naam,
Ikhtalafa al-ulama'u fi hadd al-kabirati wa tamyiziha min as-saghirati.
naam. Wanachuoni katika ahlusunnati wal jamaa kunako swala la alkabir, dhambi kubwa ni ya wapi? Maana tumesoma na tumefunzwa kwamba dhambi haziko sawa. Maana kuna watu mjini anakwambia kosa ni kosa tu, ukimkosea Mungu ni kosa tu, dhambi ni hapana. Dhambi haziko sawa, kuna madhambi makubwa na kuna madhambi madogo. Kwa hiyo hii dhambi kubwa iko aje na dhambi ndogo iko aje? Ikhtalafa alulama, wanazuoni wetu wa sunna wal jamaa wametofautiana kunako taarifa, ijtihadi minhum, katika kujitahidi kati yao.
Fani Ibn Abbas radiyallahu anhuma, kullu shay'in naha Allahu anhu fahuwa kabira.
Naam, Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amridhie, yeye alienda mbali akasema kullu shay'in naha Allahu anhu, kila kitu ambacho Mungu alikataza kwamba msikifanye ni kikubwa, yani dhambi hiyo ni kubwa. Kila katazo lolote Mungu alikataza, wewe ukifanya maana yake ni kosa iliyokuwa kubwa. Naam.
Wa ankara ba'du ahli al-ilmi thubutahu an Ibn Abbas wa za'ama al-Qadi Iyad annahu madhhabu al-muhaqqiqina min al-ulama'i.
Naam, hiyo kauli baadhi ya maulama wanakataa kwamba sio kauli ya Ibn Abbas, sema sio kauli ya Abdullah ibn Abbas, kwa sababu kwenye masuala hayo ya al-kabira ni nini, iko kauli mashuhuri ambayo inajulikana imepokelewa kwa Abdullah ibn Abbas. Ama ya kusema kwamba kila alichokataza Mungu ni kikubwa ni Ibn Abbas, sio kauli yake. Baadhi ya wanachuoni wamepinga, na Al-Qadhi Iyad yeye anasema kwamba hiyo ni kauli ya wale ambao walisoma vitabu vya Abdullah ibn Abbas au kauli za Ibn Abbas wakazifanyia tahqiqi katika kuziandika, ndio walisema kauli hiyo. Naam.
Wa dhahaba jamaahiru al-ulama'i min as-salafi wal-khalafi ila at-tafriq bayna al-kaba'iri was-sagha'ir.
Naam, bila shaka walitekeleza hayo, Mungu awaridhie, walifanya kazi iliyokuwa kubwa mashekhe waliotangulia na hata wenyewe wako al-ulama al-muasirun, mashekhe ambao wa zama hizi na wao bado wanaandika kwenye vitabu vyao kuonesha kwamba iko tofauti kati ya madhambi makubwa na madhambi madogo. Naam.
Qala an-Nawawi rahimahullah, waqad tadhaharu ala dhalika dalail min al-kitabi was-sunnah.
Naam, bila shaka ndani ya sunna vimo na ndani ya Qur'ani imo. Ndani ya Qur'ani ziko aya Allah subhanahu wa ta'ala ametaja na zinaonesha kuwa hii ni dhambi kubwa, hii ni dhambi ndogo, au ziko aya Mwenyezi Mungu ametofautisha kati ya dhambi kubwa na dhambi ndogo. Nani ambaye atatupa aya ndani ya Qur'an? Alafu nimpe bashisha mushafu aya ambayo inakuja kutofautisha baina al-kabairi was-saghair, kwamba madhambi yako aina mbili, kuna madhambi makubwa na kuna madhambi madogo. Naam,
Alladhina yajtanibuna kabaira al-ithmi wal fawahish.
illa lamam. Sura gani? Tazama juu, wahi uje, labda Jibril atateremka. Sura gani?
Sikumbuki, lakini sura ya
Suratul Najm.
Tirishe kwanza huko pembeni pembeni.
Suratul Najm. Najm. Tugano msafu.
Basi chukua. Ni suratu An-Najm. Suratu An-Najm. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nani atatupa aya nyingine? Maana sio moja, ziko nyingi. Ambayo Allah anaonyesha kwamba madhambi yako makubwa na yako madogo. Hakuna zawadi nzuri kama musafu. Hasa huyu kwa wale wenye kuhifadhi, bado Mungu aliwajalia wajala nyama nyingi, macho yao bado ni mazima. Maana nyama zinaharibu macho. Naam. Soma kwa sauti. Kul in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum wa nudkhilkum, huko mwisho ndo nataka huko. Naam, wa nudkhilkum mudkhalan karima. Sura gani? Naam, Suratu Nisa.
Aya.
Sura ya kina mama. Baba, ndani ya Qur'ani hakuna suratul Rijal. Hakuna sura ya wanamume, lakini iko suratu Nisa. Kuna hikma ndani yake. Tukianza kufasiri hapa tutatoka hapa. Kwa nini pako sura ya kina mama hakuna sura ya wanamume? Hamna, mafi suratul Rijal. Hakuna. Naona kijana anatoa macho, ushaiona? Hakuna, lakini iko sura ya wanawake. Naam. Alhamdulillah. Ikra ya rajul.
واستعمال سلف الأمة وخلفها.
Naam. Ikra.
وقد اختلف العلماء في ضابط المميز للكبائر عن الصغائر على أقوال كثيرة أشهرها.
Ashharuha. Hapo sasa dhabit, tuchukulie kitu gani kwamba hiki ndo kinakuja kutuweka wazi kati ya dhambi kubwa na dhambi ndogo? Kitu gani? Maulama wakhtilafiana, kunako maneno mengi, kila mmoja kaleta ya kwake, lakini tutawaelekeza wanafunzi wetu na Waislamu kwa ujumla ya wapi tuchukue. Naam.
أن الكبائر كل ذنب ختمه الله بنار أو غضب.
Kullu dhanbin
كل ذنب ختمه الله ختمه الله بنار au
Naam, khatamahu Allah. Naam, kwamba dhambi kubwa alkabair ni kila dhambi yoyote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameonyesha kwamba mwisho wake, yani atakayetekeleza huko hiyo dhambi mwisho wake ni kwamba ataingia motoni
au ghadiba
au Mwenyezi Mungu atamchukia
au laana
au Mwenyezi Mungu atamlani au Allah atamwadhibu.
au adhab.
Vingapi hivyo? Vine. Yani hata mwenye kusoma macho yao ni vizuri.
Ni vingi.
Kila dhambi, kila kosa ukisoma ndani ya Qur'an ukasikia Mungu amesema atakayefanya hicho motoni, atakayefanya hicho ntamlaani, atakayefanya hicho ntamchukia, atakayefanya hicho ntamwadhibu adhabu kali. Mmoja mwa hicho Mungu akitaja ni dhambi kubwa, na hiyo ni kauli ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Nani atatupa aya ambayo imekusanya yote yote? Naam. Waman yaqtul khalidan fiha. Naam. Naam, jazakallahu khair.
Sura gani?
Allah subhanahu wa ta'ala ni sura gani? Suratu Nisa. Mwenyezi Mungu anasema waman yaqtulu mu'minan muta'ammida, yoyote atakayemuua Muislamu kwa kusudi, fajazauhu jahannam, huyo aliyomuua Muislamu kwa kusudi, mafikio yake huyo motoni. Fajazauhum jahannam khalidan fiha, tena humo motoni ataishi hemo milele. Wa ghadhiba Allahu alayhi, na Mungu atamchukia muda wote yuko duniani. Walaanahu, na Mungu atamlani. Wa a'adda lahu adhaban adhima. Kama ukuba adhabu ngapi?
Khamsa.
Tano. Ndio maana ninakuhusia bila kusahau nafsi yangu, isikutokei katika maisha yako hata ukakosewa aje, isikutokei ukamwaga damu ya Muislamu. Yani la kadar Allah, hata ikitokea ukamfuma kwa mke wako, Usimuui,
Naam.
usimuui, mwache kaka, jende zako. Mnabisha au mnaguna? Usimuui Muislamu. Muislamu hauawi isipokuwa akifanya moja makosa matatu, na iwe ni kwenye nchi inaongozwa kidini, ndio atauawa. Mtume amesema la yajuzu iraqatu dami mri'in yu'minu billahi wal yawmil akhir illa bi ihda thalath, haijuzu kumwaga damu ya Muislamu anayemwamini Mungu na siku ya mwisho isipokuwa akifanya moja makosa matatu. Athayibu zani, mtu ambaye yuko ndani ya ndoa, mke au mume, akazini. Tena ili auawe ni lazima patokee kimoja mbitu hivyo viwili, ima yeye mwenyewe aliyozini aje akubali peke yake, mimi nimezini, yani mwenyewe atoe ushahidi yeye mwenyewe, mimi nimezini, nisimamisheni huku. Au ni mwanamke, mimi nimeziniwa, nisimamisheni huku, kama alivyokuja yule mama kwa Mtume, nadhani kisa maikumbuka. Naam, au aonwe na wana hapa paingi mwanamke aonwe na wanaume wane tena wenye sifa ya uadilifu, asiwe hata mmoja ambaye anajulikana ni muongo muongo. Wote wao waadilifu na wote, kila mmoja akiulizwa aeleze kwa mwelezo ambaye na mwingine ataeleza. Na toka siku hii aya iliteremka haijatokeaga wanne waione hiyo hali. Mal hikmatu fi dhalik, kuna hikma gani? Wanasema kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni arhamur rahimin, Mungu ana huruma uliovuka mipaka. Pamoja na kuwa hicho kitendo ni kichafu, ni kibaya, umemwasi Mungu na Mungu hapendi, lakini kwa huruma wake uliopindukia bado anafanya nini? Anakustiri, anaweka kuyudi, anaweka vitu ambavyo vizingiti ili ulupone tu. Na ndio maana akifumwa mtu hata akiwa na nguvu kama za John Cena, unaweza kuona Salendo anamshika hivi sikio, pita hapa, na anakatiza kabisa na kwenda, yaani nguvu zote za kuaga. Kwa hiyo hauawi. Sawa jamani, usisubutu ukamuua Muislamu mbele ya Mwenyezi Mungu ni mazito. Kwa hiyo ni hayo manne. Kila dhambi ambayo utasikia Mungu amesema ukitenda ukifa jikoni utaishi milele, Mungu atakuchukia na Mungu atakulani, au amekuandalia adhabu kali, au Mungu amesema khalidina fiha, yani jua hiyo ni dhambi kubwa. Fama duna dhalik, makosa mengine ambayo hapakutajwa chochote mwa hivyo ni katika dhambi ambazo ni ndogo ndogo, na Allah ameahidi, na aya ndio ametusomea kijana wetu, in tajtanibu kabaira ma tunhauna an, ikiwa kama mtajitenga mbali na madhambi makubwa tuliyokukatazeni, Mungu anasema nukaffir ankum sayiatikum, basi yale madogo madogo, kwa sababu ni lazima mtayafanya. Mungu anachukua dhamana kwamba nukaffir ankum, nitakusameheni. Na baada ya hapo anasema wanudkhilkum mudkhalan karima, na tutakuingizeni sehemu ambazo zilizokuwa nzuri, na sehemu zinakusudia ni pepo yake Allah. Tunamwomba Mungu ajalie pepo ndio mafikio yetu. Tauliza baadaye. Naam, soma maliza hapo.
Wa huwa marwi an Ibn Abbas wal Hasan al-Basri.
Naam, hiyo ndiyo tafsiri aliyotoa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, sahaba mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwamba kabira, kila dhambi kubwa ni kila dhambi ma khatama Allah, ambayo Mungu alisema kwamba ukiitenda binari atakuingiza motoni na umo utaishi hemo milele, na Allah atakulani na Allah atakuchukia na Allah amekuandalia adhabu kali.
Sallallahu alayhi wasallam,
Hiyo ndiyo mnatakiwa kila mtu aijue. Kesho tukiulizana pia kunako hilo swali, yule atakayejibu na dalili na yeye atapewa pia zawadi yake ambayo itakayokuwa ipo. Na pia na ndio kauli alisimamia pia Al-Hasan Al-Basri, mmoja miongoni mwa vigogo wa Ahlus Sunnah wal Jamaa katika masalafu as-salih waliotangulia.
al-Basri.
Allah, tunakuomba utuzidishie elimu na utujaze iman na utujalie utupe mwisho uliokuwa mwema inshallah. Acha tutoe azana alafu tuulizane maswali. Lu ummati muafan illa almujahirun. Mtume anasema Waislamu wote wote wote, Kila atakayeanguka katika dhambi, katika kosa yoyote yule, Mungu atulinde, akaanguka katika kosa lolote, kisha lile kosa akajikuta amelifanya, Mungu amemstiri. Mungu hakushindwa kumweka wazi, lakini akamstiri, alafu yeye akatoka akaenda kujitangaza, hata kama palishaka pita muda, yeye akaja akajitangaza, ile dhambi Mungu hawezi kumsamehe. Ile dhambi Mungu hawezi kufanya nini? Kumsamehe. Na kila kosa unapolifanya umejificha, na hilo hilo kosa likafanywa hadharani, madhambi sio sawa. Sio kama hii lugha inaeleweka. Kosa lolote ukilifanya umejificha, mfano pombe, unakunywa pombe, wewe ukitaka kunywa pombe unanunua chupa lako unaficha, unajua kusema unalificha, maana nasikia wengine wanabakia wanatia mpaka machupa ya kahawa hivi, unakwenda nayo mpaka kwako ndani, unafunga na mlango, alafu unabugia huko. Ni dhambi na pombe ni haramu. Sio sawasawa na yule mwenye anainywa hadharani. Iko hadithi ya mtume wetu Muhammad, Mtume anasema idha btulibtum fastatiru, idha btulibtum fastatiru, mkijaribiwa na shaitani laanatullahi alaihi akakutupeni katika madhambi, katika makosa, Mtume anasema mjistiri, sio myafanye hadharani, kwa sababu madhara yanakuwa ni makubwa. Kwa lugha nyingine, ukifanya dhambi hadharani, c'est comme si tu incites les autres à faire ça, ni kama vile unawahimiza wengine na wao watekeleze. Ndio maana unapata madhambi maradufu. Kwa hiyo hilo ni kosa lilokuwa likubwa. Katika madhara yake pia, yule unayemtangaza kwamba yule tayari, ni kwamba unakuwa tayari aibu yake umetia nje. Huwezi kujua, labda huyu unayemwambia jamaa yako, labda pengine alitaka kumuoa, labda pengine alikuwa anamheshimu. Bal dini imetukataza, dini ya Kiislamu imetukataza unapokuwa unamwacha mkeo. Mungu atulindie wake zetu Rabbul Alamin, tujalie tuzikane nao, kwamba unapokuwa umemwacha mke wako kwa tabia fulani ambayo wewe umeiona kuwa ni mbaya, ni mbovu, haijuzu wewe kwenda kumwambia mwingine. Sio kama naeleweka hii lugha eh? Yaani ana tabia fulani haikukuridhisha, imepelekea umemwacha, baada ya kumvumilia umeshindwa, haijuzu wewe kwenda kumwambia mwingine kwamba usiende kumwoa ule, usimuone na uzuri wake, lakini mwizi. Haijuzu, muache akaone mwenyewe, na pengine anaweza katubu. La yajuzu. Na hiyo ni tabia vijana wengi wako nayo, vijana wengi wanayo, na kuna wazee wako na hizo tabia. Msikia amekaa na vijana, wewe unadhani wakati wetu sisi huko kulipitwa, basi mwe mna ujana gani nyie? La yajuzu, haijuzu mtu kujifaharisha kwa madhambi na makosa uliyofanya. Allah atulinde na atusamehe sote. Naam. Haya, twende mbio. Maana hiyo saa yako hapo juu leo umenidanganya. Mimi kwanza iko sawa, kumbe nimeshatizama za wengine mikono na kama hiyo saa ndo siamini.
Naam, umetuambia,
Itabidi msikiti ifanyie kazi.
umezungumzia kuna mambo yasiwekwe mo mzaa.
Naam, ni hadithi ya Mtume Muhammad.
La kwanza ukasema kuna hawa watu nakutana nao mzee au mtu anaenda anasema mchumba nini na nini, na ikifikia akitoa ile 5,000 akimpa ule mzee.
Uchumba, Mahari na ni mke wake, unamlindia mpaka siku atabale yule binti, unampa mzigo wake.
Sasa ikifikia ule binti amekuwa ameolewa na wengine, ule mzee anakuwa na deni ya mahari na
Bila shaka kwanza kaposa mke wa watu, na hiyo ndoa ya pili ni batil,
inakuwa sio ndoa.
inakuwa sio ndoa. Umeposa mke wa watu, la yajuz. Ndio maana ukamwona mtu anakuja na hizo tabia, mchumba mwambie koma. Koma kabisa. Masuala kwa binti yangu hakuna dini haikubali.
Hapo kidogo unaweza kunisaidia dalili hapo yenye iko wazi.
Si ndio hadithi nimekupa hiyo kaka. Thalathun jidduhunna jidd wa hazluhunna jidd, mambo matatu hamna mzaa. Mtume ndo anasema Na hata ukifanya umetania, hukumu yake ni tiki, ni mke wa watu huyo. Na dini yetu inaruhusu mwanamke kuolewa hata kama hajabaligh.
Sasa
Anaolewa, anabaki kwao akisubiria siku atabaligh aende kwa mke wake. Nani atatupa dalili? Maana dini ni dalili. Nani atatupa dalili kwamba dini inaruhusu mwanamke aolewe hata kama hajabaligh, kisha abakie kwa mke, kwa nini, kwao mpaka siku atabaligh, akishabaligh ndio anaenda kujenga ujumba. Nani atatupa dalili? Wao hujajibu. Aya, tupe dalili. Alifanyaje? Alikuwa na miaka mingapi? Miaka 6. Aisha Ummul Mu'minin kaolewa na Mtume ana miaka 6. Hebu kokota akili yako, maana nakumbuka hata shuleni ulikuwa na akili sana. Binti wa miaka 6 ndio kiasi gani?
si ni mdogo eh.
Kitoto kidogo. Mungu akamjalia akabakia kwa baba yake bado. Jua hakuna mzaa kwenye ndoa. Alipoeneza miaka 9, riwaya nyingine inasema 10, ndo akavunja ungo. Nenda sasa kwa mume wako. Ndo akaenda kujenga ujumbe. Kwa hiyo sione ajabu akaolewa hata na miaka hiyo. Mnachunga tu, ni mke wa watu huyu. Sasa ukitaka faida wasogelee wazee wakwambie miaka hiyo wanakuwa. Si walikuwa wanawawahi mabinti za watu? Hao ilikuwa hivyo baba. Maana mimi walinilewa niliambia hivyo kwamba miaka hiyo mabinti walikuwa ni wadogo. Kwa hiyo wanaulizana kwa mzee fulani kale kangine ni aje? Wanakawaia kijana wao. Kwa hiyo dini imeruhusu.
Bimaana wenye waliishi nao watu wako waliishi katika uzinifu.
Hilo ni lingine sado la pili hilo. Walioishi na hao haki walioomwa hiyo njia, ipi hukumu yao? Kizuri cha dini, wa ma kunna muadhibina hata na ndio kizuri cha dini. Hukumu ya dini haitakugusa kama ulikuwa haujui. Ndio pole pole yao.
Sasa ni jitihada gani mtafanya ili kuwaelewesha watu kama
Ndio maana tunatoa madarasa na ndio maana tunarekodi.
jua
Na nyinyi ni majukumu yenu mfikishe.
na akijulikana huyo kama alifanya hicho kitu, huyo mwalioa mwenye alikuwa shatolewa hiyo Maria namna hiyo, unasema
Huyo nani? Hao nishazila kaka. Mbona unafunga tu
mimi niko nataka kuonesha kama akijulikana mwenye ilishamfikia hiyo hali, alitaniaga pako mtu alimtaniaga mtoto wa mtu afu akaolewa na mtu mwingine, si ndio hivyo?
bila kujua lakini.
Alitania bila kujua, akafikia sasa wanajua wanafanyaje?
Okay basi. Allahu akbar. Wafanye istighfar kwa Mwenyezi Mungu na wasirudia hayo. Na ndio maana huwa wengine hatuyapendi kwamba mimi nimekatiza hivi, sijui mdogo mke wangu aje, hakuna hivyo vitu. Au sijui mtoto wa shangazi, Hamna hivyo vitu hivyo. Hizi mila mila ambazo ziko kinyume na dini ni za kupingwa. Suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anil hamu faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alhamu maut. Aliulizwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuhusu shemeji mdogo wa mke wako kwako, si wana tabia kutania tania vile. Mtume vipi inajuzu? Mtume akamwambia ni kifo. Ni kifo. Sasa akaja ukawa naye barazani na nini, kuna shemeji yake. Ni kweli kuna shemeji yake, ni kifo, la yajuzu. Sawa jamani, ndio maana watu waache hizo tabia. Hakuna masuala sijui ya binamu, hakuna.
Swali langu la pili.
Naam, au la tatu.
La pili.
Haya,
Ulisema kuwa mtu akimwambia mke wake ukizidi hiyo mlango hiyo ndio talaka yako, na akija akaenda.
ndio talaka. Naam,
Sasa ameenda, umemwambia kwa amekuja, mmeendelea na maisha yenu kama kawaida na kwa bila eda bila nini.
bila eda bila nini. Mimi nimelisema hapa nikasema kuna watu wanaweza kuwa wanaishi na wake zao na sio wake zao, nikimaanisha kwamba talaka ni ngapi? Kumbe ushazitoa nyingi, zishavuka. Ndio maana watu wawe makini. Kaka, kama hauyawezi, maana wako wanamume wenyewe hawayawezi, toa ruhusa indetermine. Si hauwezi. Mke wangu wewe kinyume cha nje ya Bujumbura ndio unaniomba ruhusa, lakini Bujumbura hapa wala sio unangoja kuniambia juu ya kuhofia hayo, si unajijua kwa fafa. Unajua ni afafa, uache mlango wazi. Kinyume na hivyo utamkosa.
Utajikuta umekaa naye unajua ni mke, kumbe mko mnazini. Mungu atulindie wake zetu na atulindie ndoa zetu. Kwenye dini hamna mchezo. Naam. Tukatanie na vingine lakini hapana dini. Hazijaenea tu.
La tatu sasa,
Naam.
inaruhusiwa mke wa mtu kwenda kwa shehe kumuuliza swali swati ofisini kwa shehe au sehemu yote bila kuwa na mume wake?
La yajuzu. La yajuzu abadan. Hata kama shehe atakuwa ni kadhi, hata kama shehe atakuwa ni nani, haijuzu. Lazima awe na mume wake, kama sio mume wake awe na mahramu wake, yaani mtu ambaye ni haramu kwa yeye kuweza kutenda naye tendo la ndoa, ima kijana wake, ima baba yake, ima kaka yake, lakini asiendi peke yake. Msifanye hivyo, acheni kuwa mnafanya tasahulati, yaani wepesi wepesi. La, dini imekataza kitu kama hicho, haijuzu. Mwanamke, Uislamu umekuja na insha Allah Mungu akitupa uhai tutaandaa mada kuja kuonesha jinsi gani Uislamu ulikuja kumlinda mwanamke kuanzia yuko mdogo mpaka anakuwa, mpaka anabalighi, mpaka anakufa. Tutajifunza, tuandae, tuje tuwafikishie Waislamu. Mwanamke ndani ya dini yetu, ndani ya dini yetu Uislamu ulimuinua mwanamke ndani ya dini ni yani ni mwami kazi, c'est la reine. Ndio maana Mtume akaenda mbali akasema, la yusafiranna almar'a illa wa ma'aha dhi mahram, asiendi safari yoyote na hija. Mtume alikataa asiendi isipokuwa we yuko na mahram. Yuko swahaba zama za Mtume Muhammad, Mtume anapanga jeshi jihad, waende kupigana jihad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Swahaba anasogea anamwambia Mtume, ya Rasulullah, mke wangu alikuwa anaenda umra leo na mimi nimeorodheshwa katika wenye kwenda kwenye jihad. Mtume alimwambia acha jihadi, nenda kafanye umra na mke wako. Umra ambayo ni hija ndogo, na hakuna ibada inashinda jihad. Akamwambia acha, kamlinde mke wako. Mwanamke anatakiwa alindwe, lakini tatizo na wao leo, siku wakati ukiongea hivyo anakataa. Kwa hiyo Uislamu uliwapa nafasi kubwa sana. Allahu akbar.
Naam.
Naam. Uko na ni kubalie mzee jo umri wake.
Naam, nilikuwa naulizia hapo yule mwenye kuja kuuliza kwa shekhe ima kwa kadhi, yale atakaye yauliza akiwa na kijana wake, ayaulize kijana wake anasikia au
Inategemea na maswali yenyewe. Kama yatakuwa ni maswali ya aibu ambayo hataki kijana asikie, ndio maana aje na mume wake. Si anajua anakuja kuuliza ni vya aibu, aje na mume wake. Lakini kama ni ya kawaida yanayohusu dini, hamna aibu. Hata akiwa na kijana wake hakuna tatizo.
Naam.
Na ndio dini.
Swala lingine
Acheni kuwajaribu mashehe zenu. Acheni kuwajaribu. Maana kuna mengi mlishayasema, kuna baadhi tulishayachunguza na tukayagundua. Wako mashehe wameoa ndoa za mchana mchana ambao wanatoa ni siku za mchana tu,
jana. Naam.
na wengine wake zao wanakuja kujua wamechelewa. Ndio maana msiwajaribu, ni binadamu sio malaika.
Naam, swala lingine, mke na mume, mke katangulia ima mume katangulia, siku akhera ndio nakusudia.
Naam. Wapi huko? Ndio liwe wazi hivyo.
Sasa watarudi kukutana kuwa mke na mume huko na huko, tunasikia kuna mahurlaini.
Allahu akbar. Kama Allah atawajalia mkawa peponi nyote, atakuwa mke wako.
Naam.
Nani anatupa dalili? Ndani ya Qur'an. Unatoka nje ya sala unarudi, ndio ikupeleke tu peponi hivyo hivyo. Nani atatupa dalili kwamba Allah anaahidi wale ambao wakiamini na kutendelea Uislamu haki na familia yao ikawa hivyo na wake zao wakawa hivyo, Allah atawakusanyia wote. Yaani mpaka nifasiri mnielewe. Astaghfirullah alazim. Aya walad. Na usilii. Ajibu. Mwenzako alishawahi hapo vitu gani? Mpe hiyo nini? Imeruka. Tafuta wahi juu. Twende soma. Ibda al-aya. Sikusikii, irfa sautak. La, la, hiyo haina mahali shahidi, sio hiyo. Kuna mwingine? Mimi sitaki unaniuliza mimi.
Mimi niko natoa zawadi.
Nasoma gisi na hasta
Usitrishe lakini. Man ghashana falaysa minna.
nakumbuka sura aya nasoma gisi.
Naiona eh. Basi hii narudia hapa. Uliza kijana. Asalamu alaykum wa rahmatullahi. Tulisema siku ile unapotaka kuuliza kutoa salamu sio sunna. Unauliza tu vizuri. Na amin kwa sote.
Mwenyezi Mungu akulipe kwa elimu yako Sheikh. Kuna huyo kijana mathalani amejaliwa kweli ameoa.
Na
Ameoa akaachana na mke wake. Baadaye kuachana mume akaenda kivyake, jua anatumika mume kutumika mke wake siko kule mbali,
Mbali wapi?
hatujui basi penye iko Sheikh.
Almuhimu alioana, baada ya kuoana huyu kaenda kutafuta maisha na huyu kaenda kutafuta maisha, au alienda kutafuta maisha huyu akabakia, wakawa mbalimbali.
Wakaachana.
Tayib.
Sasa mathalani huyu mwanaume akazini akambikiri mwanamke mwingine samishaoa huko amembikiri huyo mama yake, anamwambia kwa hivi utamuoa, asema mimi sintamuoa, labda tufike kule mbele
Mwingine kwa njia ya zina. Mbele ndo wapi huko sasa?
serikali.
Tayib.
Huyo mama ni Mkristo, huyo mama
Wewe uliza tu swali. Usingoje kueleza.
Pasi penye point yangu sasa mimi nasimamia huyu mwanaume ana makosa au asi njoo
Nimesha kuelewa. Kuna mwingine atauliza. Mpe kwanza hiyo nini afu tumjibie swali. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu ni dini imekamilika, ni dini ya tabia njema. Muislamu hataki kuwa mguruguru. Zina ni haramu. Hata kama itafanywa na watu wengi, zina ni haramu tu. Na mwanamume dini imemruhusu kwamba aoe mke mmoja mpaka wake wangapi vipi? Wanne. Kumbe huyu amekwenda yuko mbali, unajijua umezidiwa na uwezo wa kuruzuku ipo, ongeza mke mwingine, sio kwenda kuzini. Kwa hiyo ukavuka mipaka, ukikamatwa kama ni sheria ya dini, we ni mfu, unauawa. Sasa sio nchi inahukumiwa kidini, kafanya hayo uliyoyasema wewe. Kwa hiyo wale wakaona huyu katika kumshikisha adabu, acha tumpeleke huko mbele, maana unajua kule mbele hawaendi kumtolea mawaidha, wanaenda kumwadabisha. Ndio unauliza kafanya makosa? Ndio amefanya makosa, mfanya makosa, waache. Ukizidiwa si uoe, ukizidiwa ongeza mke mwingine, ndio dini imekuruhusu. Lakini hapana zina, zina ni la yajuz, la yajuz. Naam.
Naam Sheikh, mimi nina maswali matatu na mimi.
Muda ukubali, wewe chukua mawili.
Naam, shukran. Swali la kwanza
Alafu tuchukue mwingine wa mwisho. Naam.
swali la kwanza ni sawa na hii aya yenye ndugu yangu ametoa hapa ya kusema Muislamu atakayeua ndugu yake Muislamu Mwenyezi Mungu kwa kusudi atamwadhibu milele.
Kwa kusudi, ongeza hilo. Naam, ametaja na hicho kitu khalidan fiha, ataishi milele.
Sasa nafahamu yetu kwa tumefahamu hapo sawa na mafunzo, tunajua Muislamu ataingizwa motoni, lakini kuna siku atatolewa.
Tulishaga lijibu hilo, ulikuwa hapo?
Huenda sikuwa.
Tushalijibu.
Lakini
Ukiua kaka, ukiua wewe jua unaenda kukaa motoni milele. Acha kuwa mnajirahisishia rahisishia kama vile utasema Mungu ni baba yetu. Yaani Waislamu hata tukiingia motoni hakuna hata tukiingia motoni tumuombe Mungu tuingie peponi bila kupita motoni. Ndio maana tuache makosa alafu tumlilie Mungu atuingize peponi direct, tusipite huko. Lakini ukiua kwa makusudi, aya imesema wazi mutaammidan, kwa makusudi ni milele, tabakia umo. Na hiyo ni kuonesha madhara ya kuua. Na ikiwa sasa umeua Muislamu ndo kabisa, maana yake madhara yanakuwa ni ashad, inakuwa ni zaidi. Allah atulindie uhai wetu.
Amin.
La pili,
Na la pili ni sawa na hizi tiba za mjini. Kuna watu wanasema
za mjini za kisuna, za mjini za kimagendo.
za kimagendo tu za kusema tu kuna vitimba vya watu wanapewa watoto vitimba
Hiyo sio kimagendo. Naam.
au sumu. Sasa kuna watu wanaenda katika hizo njia, sasa sijui njia inaruhusu au.
Naam. Hilo nitashindwa kulijibu. Kwamba watu wanaotibu sumu, watu wanaotibu vitimba, vipi dini inasema aje na juzu aje? Kwanza ni lazima tujue hiyo tiba wanaitibu aje, ndio tutatoa hukumu. Wanatibu vipi, ili tuzame hii tiba wanayotibu imethibiti. Ikiwa imethibiti itakuwa inajuzu, haikuthibiti tutatoa majibu. Lakini kwa sasa sijui wanatibu aje.
Yaani kitimba wanakitibu aje? Au sumu hiyo mnaita mwe sumu wanaitibu aje? Wanaipima aje? Nitashindwa kutoa majibu. Nani mwingine? Nisiwe na mwelezo, uliza tu. Naam. Ndio maana mtawauliza wale wanawapeleka. Wale wanawapeleka muwaulize, muambie mumuokope Mungu. Kwa nini mnawapeleka wanawake Maka bila maharimu wao? Unataka unisikie mimi? Mimi mama yangu nilimshindikiza. Mama yangu mzazi mwaka juzi mimi nilimshindikiza. Na ninadhani unaamini kwamba sina uwezo mkubwa kama wengine. Lakini nilijipinda nikajiminya niende naye kwa sababu hukumu ninaijua. Na baba yangu alienda hija mwaka 2017. Mama yangu kaenda mwaka 2024. Kwa nini baba yangu alienda kabla? Ni mwanaume. Lazima aende peke yake. Kwa nini mama alikawia? Juu uwezo ulikuwa hujapatikana. Kwa hiyo kama wengine wanazikanyaga sheria wanaziona, mtawauliza wao, maana wanavijua. Wanajua kama dini hairuhusu. Wanajua. Kwa hiyo wanafanya, watajuana na Mungu wao. Lakini ukweli utabaki kuwa ni ukweli hata kama ni mchungu. La juzu. Nani mwingine? Na nataka uulize. Haya.
Mimi kuna mambo huwa yananichanganyaga kidogo, labda kwa tafsiri yake. Nataka unitofautishie manhaji na aqida na madhhab.
Madhhabu ni madrasa. Ukisema madhhab maana ni somo, masomo. Kwa hiyo ukisema madhhabu ya Shafi maana hao wanajichukua ni wanafunzi wa Shafi, attibau, waliofuata mafunzo yake wakakubaliana nayo. Ya Maliki ni hivyo hivyo.
Alafu manhaj.
Manhaj maana ni njia. Njia aliyokuwa nayo fulani ndio hivyo. Ndio maana tufuate manhaj ya salafu saleh. Waja wema walikuwa na mwenendo upi? Njia ipi? Kuanzia kwa Mtume Muhammad Ndio hivyo.
sallallahu alaihi wasallam.
Sawa. Ama madhhabu ni kundi.
Afu aqida.
Aqida maana yake ni itikadi. Ma yaqidu fi qalbi, kile ambacho unachoitakidi ndani ya nafsi yako. Kinaweza kuwa kizuri au kibaya. Ndio aqida. Nadhani inaeleweka.
Nasikiaga watu wanasema eti mimi nafuata madhehebu ya Imam Shafi.
Si ndio ile maana yake nakusudia, maana yake kundi katika kundi la Imam Shafi. Naam. Lakini masikitiko ni jina wanasema ila hawajui. Bingi wanamzingishia. Kama gisi wengi hapo ukiwauliza ni Ahlus-Sunnah wal Jamaa, ndio sisi wote. Lakini madhehebu gani? Sitaki kumtaja mtu juu nikimsababisha vitamshinda. Mwenye madhehebu gani? Wote tunatoa macho. Nani? Sio hata jina la kawia huko. Abu Hanifa, An-Nu'man. Alikudanganya hivyo nani? Sio kweli. Madhehebu ya sisi ni Hanabila.
Hanabila.
Na kwa nini ya Hanabila? Kwa sababu mashehe zetu wengi waliotufunza dini kuanzia wakina Sheikh Adum na wengine walikuja kutoka Saudia, na ndio madhehebu iko kule. Ndio tunatembelea sisi. Sisi sio Malikia, sisi sio Hanafia, sisi sio Mashafia, sisi ni Mahanabila. Lakini kwa sababu na Mashafia na Malikia na Hanafia, ukioga na Hanabila wote wanne ndio wanatengeneza madhehebu inaitwa Ahlus Sunnati wal Jamaa. Ndio maana na hawa Mashafi ni wenzetu, ndio maana na hawa Maliki ni wenzetu, ndio maana na hawa Hanafi ni wenzetu. Kwa yale makosa yanatokea, makosa ya binadamu, ni lazima tukemeane, lakini usiwachukulie kama ni kundi potovu. Hapana, ni katika sisi.
Yani kama ndugu zetu wa Kuventi hapa.
Naam, hao ndio nakusudia. Wale wa Kuventi ni wenzetu, pamoja na kuwa kuna makosa kama binadamu, lakini ni wenzetu kwa sababu na wao wanasema wazi kama sisi ni wa Shafi'i. Sio wanasema kwamba ni wafuasi wa Imam nani? Na yeye ni mmoja katika maimamu wane wanaounda madhehebu ya Ahlus-Sunnati Jamaa. Ndio maana msiwatoi. Ni wenzetu kabisa, wala usina hofu. Naam, hao wapiga maulidi ni wenzetu. Maulidi ni bid'a, ni makosa yao wanayo na wataulizwa na Mungu kama wataki kuacha. Lakini wao utakuja useme kwamba watoke hapa wafae. Usiwatoi, ni wenzetu.
Wale wengine wanajiita Ahmadiyya.
Na
wengine wanajiita Ahmadiyya
wale hapana. Wale sio wenzetu wale. Sio Ahmad. Wale ni birefu, wale ukisikia wanaita Ahmadiyya manake ni mwingine ambaye anamuita kwamba ni mtume.
Sio Ahmad yule ambaye mnajua Ahmad Muhammad, ni mwingine ambaye namjua mwingine. Ile wale sio wenzetu. Sasa na wa mwisho nani? Huyo hapa ndio wa mwisho. Huyo ndio wa mwisho. Wengine mtavumilia jamani. Aya gani umeikumbuka? Unaweza kuwa umechungulia. Itakuwa ngumu kuikuamini.
Sasa kama nimeipatia kidogo.
Iweke utaijibu kesho.
Inshallah.
Kija. Na wewe ndio wa mwisho eh?
Ambayo inajuzu katika dini.
Ni ipi aina ya kushevu nywele ambayo inajuzu katika dini? Wallahi swali zuri sana. Aina ya kushevu nywele inayojuzu katika ni aina mbili tu peke yake, hakuna ya tatu. Kipara inajuzu, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaombea rahma mara tatu wanamume wanaoshevu kipara baada ya umra. Yaani baada ya hija ndogo tukimaliza umra huwa tunashevu. Wenye kushevu kipara Mtume aliombea dua mara hizo. Walqas, na wenye kupunguza. Kupunguza ndio ile mnaita nyinyi ordinaire. Yaani zote ziwe ziko sawa. Marines haram, haijuzu. Nadhani hii modeli ya Marines inajulikana. Sijui mwenyewe ndio mnajua hiyo. Haram. Hadithi iko Msahihain. Naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anil qaza'in. Qalu wama alqaza'u? Qala an yuhlaku sibiyu ba'dhan wa yutraku ba'd. Yani kuwa tazama za Mtume. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwakataza maswahaba zama zake wasiwanyoi watoto kaza'in. Swahaba aliyokuwa anaisoma hii hadithi anawafunza matabiina, wakamuuliza wamal qaza'u, hiyo qaza'in ndio nini? Akasema walikuwa na desturi wanaonyoa watoto sehemu, wanatoa nywele wanaacha zingine, yani hizo huku zote hizi wanatoa, afu zinabakia zingine. Mtume alikataza, akamwambia zote toeni au mzipunguze. Kwa hiyo kijogoo ni haramu, marings ni haramu, kupkare ni haramu, panki ndo panki nadhani haramu. Yani wewe ukinyoa kama haukutoa zote kipara, basi wazipunguze, lakini ziwe ziko sawa, hakuna ya tatu. Na ukiwa na nyingi, kuna watu wamejaliwa na manywele mengi wanaume, hata ukifunga huku nyuma hivi inajuzu. Mtume alikuwa za kwake anazifunga. Kama umejaliwa nywele nyingi inajuzu, lakini kunyoa kwafe haijuzu. Au vile wengine wanaandika andika katika nywele ile haijuzu. Ile kabisa unakuwa umejifananisha na wale jamaa. Na Mtume alisema wazi, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Ukijifananisha na watu siku ya kiyama utakuwa nao. La yajuzu.
Kuna namna ya kusuka inajuzu kwa mwanaume?
Kijana anauliza kuna namna ya kusukwa inajuzu kwa wanaume. Unataka kuolewa? Maana masuala ya kusukwa ni ya wanawake. La yajuzu. Haijuzu. Na kama hoja unataka kusukwa ziwe nyingi, una ndevu unataka ziwe nyingi au nywele, ukishafunga mlango chumbani kule wewe na mke wako, kuna yale ambayo kidini inajuzu kule chumbani. Baada ya kufunga yako mambo ambayo dini imejuzisha. Ukiamua kule chumbani hata kuvaa nguo ya mke wako hakuna tatizo, kwa sharti asikuone yoyote isipokuwa mke. Mke wangu nipe kwanza na mimi hiyo nivaa, sio problem kule ndani. Kwa hiyo kaambia nisuke nywele au vae dira yake, hakuna problem. Mko wapi? Chumbani. Lakini kusukwa na kukatiza au barazani na watoto wanaona, cheni hizo tabia. Maana watoto leo ni mtihani. Kuna wanawake wana tabia, mume wake anamuita bebe, maana wana majina yao, sijui shu, sijui sheri. Kuna wengine maibanana, hani, bebe. Sasa kuna wengine wanakutana vimekaa hivyo watu vikubwa. Tena mzee na ndevu zake akiingia mke wake, mon bebe njoo kuna maziwa hapo. Sasa kuna wakati una mtoto mdogo na ana kaka yake mwingine mdogo, wewe ukiitwa mon bebe ule anaitika, unasikia mdogo, sio wewe, wewe ni papa. Unaleta mitihani. Chini hizo tabia la juzu.
Lakini inajuzu kumuita mke wako jina la mapenzi. Imethibiti kwa mtume wetu Muhammad. Mtume Muhammad alikuwa hamuiti Aisha kwa jina lake. Hapana. Nani anajua tumpe msahafu? Mbona hapo mmekuwa wengi? Ah, papa alikuwa anamuita? Mwache kwanza. Alikuwa anamuita? Ya Allah. Wewe unajua? Alikuwa anamuita? Ah, sio kweli. Ah, hivi jamaa hivi. Mbona mko wengi? Wewe hujajibu? Naam, alikuwa anamuita? Ah, sio kweli. Unajuzu. Ah, alikuwa aje sasa? Mbona mtume ajui Kiswahili? Ni kweli alikuwa anamuita Cheupe. Alikuwa anamuita Cheupe, lakini mkiswahili mtume na Kiswahili wapi na wapi? Ndio maana tukaomba dalili. Alikuwa anamuita aje? Ya Allah. Inajuzu. Inajuzu. Mtume alikuwa anamuita Aisha ya Humaira. Kijana alihifadhi tu Kiswahili. Cheupe. Inajuzu. Kwa hiyo kumwita mke wako hivyo ile ya furaha inajuzu. Warakhasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alkadhibu fi thalath, minha alkadhibu ala zawj. Mtume alirahisisha uongo, alirahisisha, si kwamba alijuzisha, alirahisisha, rakhasa. Kuna nyakati inajuzu uongo kwenye sehemu tatu. Katika hizo tatu, alkadhibu ala zawja min ajli almahabba, kumdanganya mkeo au mke kumdanganya mume kwa ajili ya mapenzi inajuzu. Inajuzu. Kwa hiyo ndio msiende kuwadanganya sana wake zetu. Inajuzu. Ah, kwa mchumba hapana. Kwa mke, kwa mchumba la. Kwa mke ndio inajuzu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma alimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma ad-din ya rabbal alamin. Allahumma ihfazna bil islami qa'imin, واحفظنا بالإسلام قاعدين، واحفظنا بالإسلام راقدين، ولا تشمت بنا الأعداء ولا الحاسدين. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة، يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. ونسألك اللهم الدرجات العلى من الجنة، ونعوذ بك من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وأصحابه وسلم، والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.